Na nyinyi kama chama cha uzazi na malezi bora mnafanya nini ili kuhakikisha idadi ya watu ambao ni tegemezi inapungua?
Sawa sawa kabisa. Na naomba ni relate na mchumi ameongea vizuri sana, nimependa mchango wake kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kitu ambacho tunakipima katika uzalishaji ni tunasema demographic dividend, kana kwamba mnaweza mkawa wengi sawa, lakini katika hao wengi tunategemea wazalishaji wawe ni wengi zaidi, hiyo haina shida. Lakini kupitia Benki ya Dunia, World Bank, Senior Health Specialist Bwana Shozo Suzuki alicho recommend ili gani, namna gani ya kufanya ni kana kwamba lazima tuongeze elimu na huduma ya afya ya uzazi hususan kwa vijana, kwa sababu tunategemea kwamba kiafya, Shirika la Afya Duniani WHO linamtambua kijana ni kuanzia miaka 10 mpaka 24. Lakini pia tafiti zinasema kwamba kijana wa miaka 15 mpaka miaka 19 akipata mtoto akiwa katika umri huo, huyu anakadiriwa kupata watoto 6 mpaka 8 kama hatatumia njia yoyote ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo watoto 6 mpaka 8 anakadiriwa kuwapata. Sasa huyu mtu asipotumia njia ya uzazi wa mpango anaweza akapata watoto mpaka hata 10 na kuendelea. Sasa ndio maana sisi kama Chama cha Uzazi na Malezi Bora katika misheni yetu ni kuwafikia vijana, lakini pia kuwafikia jamii isiyofikika kiurahisi, kuwapa huduma, elimu juu ya afya ya uzazi. Kwa maana kwamba kama World Bank walivyosema kana kwamba vijana wafikiwe na huduma ya uzazi kwa maana ya uzazi wa mpango, lakini pia na elimu. Na naomba niwajulishe kitu kimoja kana kwamba uzazi wa mpango si maalum kumzuia mtu kuzaa. Sio maana kumzuia mtu kuzaa, ila ni kuzaa mtoto ambaye unaweza kumlea na kumhudumia kwa maana ya chakula, mavazi, malazi pamoja na mahitaji mengine ya muhimu zaidi hususan elimu. Kwa hiyo vijana hawa wanapoambiwa kwamba you are free to make a family, it doesn't mean kwamba, haimaanishi kana kwamba ukishafika umri wa barehe sasa anza kutengeneza familia. Lakini kuna mahitaji muhimu ambayo inabidi uwe nayo. Mfano, sisi kama Chama cha Uzazi na Malezi Bora tunawaambia vijana inabidi uwe na stable income, yani kwa maana kwamba kipato ambacho kipato himilivu, yani ambacho kama ni mfanyabiashara, mjasiriamali kwa mshahara, lakini kipato himilivu ambacho kinaweza kikalea familia kwa muda huo. Lakini pia muda, una muda wa malezi.
Kwa hiyo